Walikuja kutoka maeneo mengi sana.
Wakisubiri kutoka maeneo mengi, na mwenyekiti Freeman Mbowe alizungumza pale, lakini pia makamu mwenyekiti Tundu Lissu pia alizungumza.
Watu wana.
Tundu Lissu hivi katika hizi siku kadhaa hivi hakuwa kuwepo Na video yake ya kwanza
Ambao watu walikuwa wanajiuliza uliza. Kuwepo.
Simama airport.
alizungumzia airport, kana alirejea. Na miongoni mwa waliozungumza ni kuhusiana na way forward wanayotaka kufanya wao baada ya hizi mbilinge mbilinge zote zilizotokea. Moja, wanataka kuandamana.
Ndo nimeona.
Wanataka kuandamana na wametoa siku ngapi? 10 za haya mambo za watu waliopotea kurejeshwa watu wao.
Mm. Kuisha. Watu wao hususan
Na wanasema wasiporejesha baada ya siku 10 wataandamana.
Kisema watu wao maana yake ni
wanachama wao
Wanachama wao
ambao sio wanachama wao.
wakiwemo pia.
wakiwemo pia watu waliopotea,
Basi kwa basi waliopotea.
Mm.
watu waliopotea. Na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe akatoa maagizo pale kwamba waliopo karibu na Dar es Salaam wasogee sogee, waanze kusogea kwa sababu wataandamana, watafanya hivyo.
Mm.
Mambo hayo.
Mambo yako mengi sana na umeibua mjadala, watu wakijaribu mimi nimwambia jioni asubuhi kwamba siamini kama siku 10 zitafika kabla tujapata ripoti ya lile tukio la juzi.
Mm.
Sina imani hiyo. Lakini kama ni maandamano ya kutaka na wengine warejeshwe, maandamano si ni haki ya watu, kama ni ya
Yeah. Yeah.
Sipo ni yake kikatiba.
amani, na wamefanya sana maandamano mwaka huu na yameonekana kuwa na mwitikio wa kwao. Kwa hiyo naamini pia hata hii pia inaweza ikawa ni way nyingine.
Yeah.
Sikiza, tumsikize kwanza mwenyekiti.
Haya.
Huyu hapa mwenyekiti Freeman Mbowe.
Nini? Wakati hatuna nini? Hatuna utani. Naomba mtulie. Nasema kuanzia Jumatatu, kuanzia sisi tutaingia barabarani kudai tunachoona ni uhai wa watu wetu waliopotezwa, unless serikali imechukua hatua za haraka na za makusudi kuwarejesha watu, kujiuzulu na watu wote kuwajibika kwa mujibu wa tamko letu la leo. Dar es Salaam mko tayari? Natoa rai kwa viongozi wote wa Chadema wa mikoa yote ya mbali na ya jirani. Tumetoa siku 12 kabla tarehe 23. Waanze kujipanga na kupanga safari ya kuja Dar es Salaam. Wa Morogoro, wa kanda ya kati, kanda ya kaskazini, kanda ya kusini, kanda ya Nyasa, kanda ya magharibi, kanda ya Victoria, kanda ya Serengeti, kanda ya Unguja na kanda ya Pemba. Tutakutana Dar es Salaam kwenye utaratibu ambao tutapeana, ambacho nawaomba viongozi wetu wa kata, mko hapa, kuanzia leo mnatakiwa mkaratibu wanachama wote wa Chadema na hata wasio wanachama kutoka kwenye kila mtaa katika mitaa 565 inayounda mkoa wa Dar es Salaam na katika vijiji vyote na mitaa inayounda mkoa wa Pwani.
Huyo ni mwenyekiti Freeman Mbowe akitoa hayo maagizo, sababu ni maagizo kwa wanachama na viongozi wao na kuhusiana na hayo maandamano aliyopanga kufanya.
Mm.
Unaona nini kwenye hili?
Kwa maana nini kwenye maandamano? Nilisema asubuhi kwamba wasiwasi wangu ni tusije kuchanganya ama kuharibu utaratibu unaoendelea kufanyika wa kufahamu chanzo cha haya yanayotokea.
Maandamano yanaweza kuharibu nini?
Yanaweza yasiharibu, lakini yanaweza yakatengeneza mazingira ya kuanza kutuchanganya kipi cha kufikiri, kwa sababu kama ni ya amani naamini yatakuwa salama, lakini likitokea lolote lingine linaweza kuondoa au kutuondoa kwenye reli ya kile. Sasa hivi tunawaza kusubiri kama tunasubiri wizara inachokifanya, Mheshimiwa Rais naye anasubiri kama sisi, sababu naye ametoa agizo. Kwa hiyo wote tumekaa tunasubiri. Kwa hiyo nilikuwa na
Ni wakati sahihi sasa maandamano kufanyika kwenye situation kama hii. Yaani wewe kwa tathmini yako.
sio wakati sahihi sana kwangu mimi. Ungekuwa ni wakati sahihi kama tumekuwa tumeshapata ripoti zote zinazohusu haya yanayotokea, alafu zikawa zina haziridhishi.
Sam?
Tunafanya maandamano wakati ambapo tayari waziri na Wizara ya Mambo ya Ndani imeweka wazi kwamba imeongeza nguvu ya kuchunguza tukio la mwisho kabisa kutokea la ndugu yetu Ali Kibao. Lakini tunafanya maandamano kipindi ambacho Waziri Masauni pia amekwenda kwenye familia juzi na ametoa ahadi kwamba hazitapita siku kadhaa watakuja na ripoti ambayo inaeleza yatakayokuwa yaliyotokea. Kwa nadhani ilikuwa ni wakati sahihi sana wa kusubiri baada ya hizi ripoti zikitoka tunazichakata, kwa sababu pia wakati wa msiba pale nilifurahi sana kusikia Mwenyekiti Mbowe akiweka wazi kwamba tunataka tukiona ripoti yenu ifanane na kile ambacho sisi tunacho. Yaani tunataka ripoti ambayo itaridhisha na itakuwa inaakisi ule ukweli ambao yani wanafahamu baadhi ya mambo.
Kwamba na wao pia wana ripoti yao.
Kwa hiyo tunataka tuone ripoti ambayo ina ukweli ambao tunaujua. Kwa hiyo nilikuwa natamani wasubiri hivyo hivyo kwanza ripoti zitoke, tuzione, tuzichakate, alafu tuamue bwana hii tumedanganywa, basi tuandamane.
Basi Exaudi mtazamo wake anaona si sawa sasa maandamano.
Kuingiza maandamano katikati ya uchunguzi manake unauvuruga pia uchunguzi wenyewe.
Ni msimamo wake.
Ni maoni tu.
Sam?
Of course wako sahihi, na hiyo ni katika kuongeza pressure, na nadhani hii pressure hawatakuwa wao wa kwanza kuiongeza, na of course ukijaribu kuangalia ni pressure ambayo imeongezwa kufuatia
Ndio.
kifo cha Mzee Kibao.
Ndio.
Ingekuwa kwa mtazamo wangu, ingekuwa Mzee Kibao taarifa zimeishia pale kwamba amechukuliwa kutoka kwenye basi lilikuwa linaelekea Tanga, halafu hajulikani alipo mpaka sasa hivi. Nacho kuhakikishia ni kwamba usingeona agizo lolote la kusema uchunguzi uanze, kwa sababu kwa watu ambao tumeshashuhudia ikiripotiwa kwamba wamechukuliwa, hawajulikani walipo, mimi sijaona, labda sisomi, ila sijaona agizo la mkuu yoyote akisema nahitaji haraka sana nipate ripoti ya huyu mtu. Chadema ana listi ya watu wao ambao hawaonekani, na huko nyuma wana listi ya watu ambao walishachukuliwa kwa staili hiyo na hawapo.
Na hawapo kabisa.
Na of course kuna mwingine ambaye alichukuliwa Twaha, of course, katafutwa kakosekana, baadaye kakutwa kwenye kituo, kafunguliwa kesi, ana kesi.
Na yameisha yani.
Sasa kinachopush hii pressure sio Chadema tu, imeanza kaanza mkuu wa nchi kazungumza, katoka hapo likaja jeshi la polisi likazungumza, bwana tunafuatilia 1 2 3. Waziri wa mambo ya ndani naye kazungumza, bwana tena amesisitiza mpaka jana juzi alivyokuwa kwenye familia akasema kufuatia maagizo ya mkuu wa nchi.
Ya mkuu wa nchi.
Maana yake ni kwamba wao sidhani kama mkuu wa nchi asinge, sidhani, lakini ninavyosema ni hivyo. Kwa hiyo katika kupush hili swala ambalo nimeona hata wasanii mbalimbali wakilizungumzia, nimeona hata watu ambao huwa hawazungumzii siasa wakizungumza
La kila mtu lile.
na kila mtu. Sasa
La kila mtu.
Maana pale siasa imetoka pale, kuna uhai wa mtu.
siasa imeondoka.
Wasiwasi wangu isirudi.
Sasa umekuwa
Yaani wasiwasi wangu siasa isirudishwe kwenye hili.
Na swali nitaka kumuuliza Sam, huoni kwamba kwenye tukio hili sasa kuna uhai wa mtu umepotea, kuna watu wamepoteza ndugu zao, huoni kama kuna siasa inaingia? Yaani kuna watu wanapata political stunt kupitia hii. Kuna uwezekano wa hilo kama mtaalamu wa siasa?
unajua alipoteza maisha ni mwanasiasa. Hauwezi ukakwepesha sana, japokuwa kuna ubinadamu ndani yake.
Yes.
Hauwezi ukajaribu kuvuta mbali sana na siasa, kwa sababu tazama, mzee amefariki. Kwanza taarifa za mwanzo, taarifa za awali kabisa amechukuliwa, watu wakachukulia kawaida kama zilivyo kawaida zingine, kawaida za soka, kawaida ya mbise. Unajua hawa ni wanadamu wametoka.
Ndio, ni kweli kabisa.
Mzee wa ulisikia wapi? Mzee nani Wakafu Bwege aliwahi kusema kwamba usinijengee reli kama wanadamu usiwaone, ama usinunulie ndege, inakuwa haina maana.
Bwege. Haina maana ya.
Sasa maana yake huu ni uhai wa mwanadamu. Kinachotokea ni kwamba zile taarifa za awali zilipokelewa kama zinapopokelewa taarifa zingine. Amechukuliwa na watu waliojitambulisha. Hivyo hivyo. Picha likaja wapi? Mwili umekutwa Ununio. Picha la tatu likaja wapi? Pale kwenye kufanyia postmortem kuna watu wanawazuia Chadema wasiingie. Siasa zinaanzia hapo. Unakwepa wapi siasa? Kwa nini unawazuia watu wasiingie ku postmortem?
Swali langu nilikuwa natamani kujua Sam kwamba hivi unadhani kwamba kuna watu wanataka kutumia kupata kuibadilisha kwa political agenda?
Ajenda inayosemaje?
Tunafahamu vyama vya siasa vinaongozwaga na ajenda. Kwa mfano sasa hivi nikikwambia ACT Wazalendo wako wapi? For the time being wanafanya mikutano yao, wanatafuta kura kwa wanachama wao.
Kwa ajenda ipi?
Kwa ajenda yao wanasema wanaenda kusikiliza kero za wananchi, wanabeba ajenda yao, wanasemaje ile neno lao?
Okay. Tukija kwenye hili nipe ajenda.
Masuala.
Masuala. Ndio nilikuwa nataka kuuliza, kuna uwezekano chama chochote yani kati ya hivyo kikaamua kutumia masuala haya kwa manufaa ya kisiasa? Yani kuna uwezekano au haupo? That's the question.
Kama ni kwa ajenda ya kiusalama vipo sahihi.
Ajenda ya kisiasa.
Ajenda ya kisiasa. Sasa hicho Kiswahili ungekiweka wazi kwa sababu
Ajenda ya kisiasa ni kutaka kupata umaarufu kupitia kitu fulani. Yani kubeba jambo kwa maslahi ya kisiasa, kwa maslahi ya yes, kwamba sisi tunalibeba hili, tunaahidi kuwapa maji watu.
Kumiliki jambo fulani.
Tukiwapa maji manake tutaenda kuzungumza kwamba maji haya ni huduma ya msingi, watu wasingepata maji wangepata kipindupindu, ni huduma yani ni halali walitakiwa kupata. Lakini mtu anaamua anaihodhi kwamba unaona haya maji, sisi chama chetu tumekuletea maji, unaona sasa unakunywa maji masafi na salama, hutapata kipindupindu. Kwa hiyo wameibeba ile ni ajenda ilikuwa ya kijamii personal ya watu, ila sasa wanaitumia kisiasa
Ni ya kwao.
kuna
kupata umaarufu kisiasa. That's the question. Kuna uwezekano watu wakataka kupata umaarufu wa kisiasa kupitia matukio haya
kupitia kifo
Matukio.
ambayo watu hawapo na kuna watu wamefariki. Kuna uwezekano haupo?
Na ambao pia kuna baadhi ya watu ambao sio wanasiasa na wamepotea.
hawatapewa wao hawatapata umaarufu wa kisiasa, lakini watapewa umaarufu kisiasa kwa sababu ni msiba.
Okay.
Alafu jiulize huu msiba Mbowe asingeenda. Jiulize huu msiba, of course limeulizwa maswali, Lissu alikuwa wapi, si ndio? Sasa jiulize pia Lissu angekuwepo, Mbowe asingekuwepo, waziri anasimama, watu wanabeza, Lissu angesimamishaje? Kwa hiyo of course wanaowapa, kuna watakaowapa umaarufu na wanaowapa umaarufu wanasiasa huenda ni system wenyewe kwa kushindwa kufanya tackling hili jambo kwa wakati, lakini hata wafuatiliaji siasa watawapa umaarufu kwa kusema tunawaona wanafuatilia sana, lakini wao pia waliwajibika kulifuatilia. Of course, wasingefuatilia wangesema ona hata mwanachama wao hawamjali, lakini mwenyekiti katoka huko kaenda hospitali.
Wamesimamisha vyote, wana deal na hili.
Sawa sawa
Swala la kujiuliza Sam ni kisa aliniuliza swali zuri sana. Kwa wakati ambapo Amiri Jeshi Mkuu anasubiri ripoti, wananchi wote tunasubiri ripoti, matukio, tukio la kina Soka pia mahakama ilitoa agizo kwa jeshi la polisi, haijatoka ripoti yoyote kuhusu wale mpaka leo. Ni wakati sahihi wa kuanza kufanya movement za nje. Yaani kama unajua maandamano tunamaanisha kwamba tumeshindwa kufanya chochote kingine, sasa hivi inabidi twende mtaani. Ni wakati sahihi kwamba tumeshafeli kulitatua tatizo kwenye level ya uchunguzi.
Unajua wakati sahihi wa kumpiga kofi mfalme ni wakati nzi anapotoa kwenye shavu lake. Utasema ulikuwa unampiga nani?
Ulikuwa unampiga nzi.
Nzi.
Lakini dhamira yako
Ni mfalme.
Ni mfalme. Kwa hiyo kinachojiri ni kwamba Chadema wana watu wao hawajapatikana.
Wanampiga kofi mfalme sasa hivi kwa kisingizio cha nzi.
Sawa sawa.
wakitumia nzi,
Kitamba. Nisikilize.
mfano wako.
Chadema wana watu wao hawajapatikana. Mimi naweza tu nikakuuliza, nani yule yuko wapi nani? Toka Miaka ya awamu hiyo ya 5.
Sasa kuniuliza mimi watu waliko kulikosea.
Sasa hawakuwa na platform kama hii. Hii ni platform na wako sahihi kuitumia, kwa sababu platform hii imepatikana baada ya kifo.
Wanatetewa.
Kusingetokea kifo, yani kuna eneo lazima sacrifice itokee, alafu vitu viwe revealed. Hiki kifo kisingetokea, huyu mzee angekuwa naye amepotea. Nachokuhakikishia bado tu tungesikia matamko kwamba jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi. Chadema wangelalamika kama wanavyolalamika kwa watu wao wa nyuma. Sasa kwa kilichotokea, wameona amiri jeshi mkuu kaingilia kati, jeshi la polisi nalo limeingilia kati, wizara ya mambo ya ndani inasema itafanya jambo, wanaharakati wameibuka, ubalozi wa Marekani umezungumza, balozi za nchi nyingine zimeongea, Ulaya.
Wa Ulaya ndio.
Of course midfield imechanganya. Kwa hiyo unaingia na wewe unatafuta cha kufanya. Wako sahihi, unataka walale.
Cha kufanya wakaona ni maandamano.
Kwa hiyo sasa na wana matumaini ya kwamba watadeliver message sasa yenyewe, kwa sababu kamati kuu kama watakutana, kuna maazimio watakuja nayo. Na of course katika kuwa preempt hao wakaambia, jamani, sisi tuna ripoti yetu, leteni ya kwenu, tutailingania ya kwao wanayo.
Ya kwao wanayo.
Na ndio maana waliwahi kuingia postmortem, ambapo pia unaweza kujiuliza kwa nini walipata shida.
Yaani wana ripoti ya tukio.
Sasa wao sio mamlaka.
Ambayo pia hiyo pia ina hoja zake, lakini
Wao sio mamlaka. Ushanifahamu?
Mimi sina
ukiziingia manake unaingia kwenye kuwachanganya pia wanaofanya uchunguzi wao.
Kwa yani katika status, kwa sababu kwenye status yao
kule Twitter wamesema nisiseme chochote kwenye hili tena. Sitasema chochote kwenye hili tena.
na ndio ushasema.
Nitauliza maswali tu. Nitauliza maswali tu. Nimekuuliza maswali shekhe. Wewe ndio umejibu. Ukitaka kumpiga kofi mfalme, unasubiri nzi atue ili umpige.
Kwenye shavu lake
Alafu kumbe wewe lengo lako ni mfalme. Jamani.
unapiga nzi.
Ili
Mfalme aumie.
Unampiga nzi, sio mfalme.
Jamani, sawa, lakini pia na wewe unaweza kuwa na maoni yako pia kwenye mitandao kwa tuandikie.
tukirudi kwa dakika chache tutamaliza.